Ni vigumu sana kuja kutokea nabii wa kweli ambaye anasifia au kupongeza kila dhuluma inayokuwa inaendelea katika taifa. Lakini pia ni vigumu sana kuja kutokea nabii wa kweli katika kizazi kama hiki ambacho kimejaa watu, kimejaa wahubiri wenye malengo ya kujiponya na kujinufaisha wao kwa namna moja au nyingine, huku wakiogopa hatari ya maisha yao, hatari ya maisha ya watoto wao, hatari ya maisha ya wake zao. Nami nakuhakikishia ewe Tanzania ya kwamba watu mithili ya kina Mbarikiwa, ni kweli wengi wenu hampendi majina yao yatamkwe, hampendi tuwazungumzie, hampendi tuseme kuwa wanaonewa, lakini ni vema mfahamu ya kwamba hata taifa uko wakati litajua, litafahamu ya kwamba watu wale walikuwa ni manabii wa Mungu tena wa kweli, kwa sababu wameingia kwenye madhila ya namna kadha wa kadha kwa sababu ya kusimama na neno la Mungu. Wengi wenu akili na ufahamu nawaambia, Mbarikiwa na watu wake wanaingia kwenye madhara mbalimbali kwa sababu wanashindana na mamlaka, au mnasema wamezidi, hawana hekima, hawatii mamlaka. Lakini wengi wenu ni vipofu msiojua maana ya kutii mamlaka ni nini, msiojua maana ya mtu wa Mungu ni nini, msiojua maana ya neno la Mungu ni nini. Neno la Mungu kazi yake lilikuja kumzaa na kumleta mtu aliye kwa ajili ya kuweka mambo sawa duniani. Neno la Mungu lilitakiwa limzae mtu mwenye huruma, mwenye moyo wa kumtetea yeyote anayeonewa, bila kujalisha huyo ni mkubwa, huyo ni mdogo. Neno la Mungu lilikuwa na makusudio hayo. Neno la Mungu lilikusudia kumzaa mtu anayepiga kelele mahali popote anapoona dhuluma, uonevu na vilio, bila kujalisha dhuluma hiyo, uonevu huo, vilio hivyo vinasababishwa na nani. Na ni hakika kwamba kwa namna au kwa mambo yanavyokuwa yanaendelea kama yalivyo sasa ndani ya nchi ya Tanzania, ni kuna watu baadhi wanalia, ni kuna watu baadhi wanateseka, lakini kwa sababu wanaohusika kwenye vilio vyao ni kama ni watu ambao wana nafasi fulani za juu, wanaonekana ni kama wao hawagusiki. Kwa hiyo unakuta yanakuweko mazingira mengi ambayo watu wanakuwa wanapuuza, na inakuwa ni kama vile yule mtu halii akienda sijui kwa mkuu wa mkoa wapi, wote wanamzunguka kana kwamba wala sio sisi tunaokutesa, wala sio sisi tunaokuumiza. Mchungaji Mbarikiwa amekuwa na makusudio mengi, amekaa hadi vikao na mkuu wa mkoa wa Mbeya kwamba jamani, futeni kesi kwa sababu mahakama ni mwajiri wenu, mahakama ameajiriwa na nyie, wale mahakimu wanalipwa na nyie serikali, wale mahakimu nyie ndo mlio waajiri, hawawezi wakahukumu kinyume cha nyie jamhuri. Na wao serikali anasema wala sio sisi tulio kushtaki, hiyo kushtaki ni mahakama. Wakati ile kesi walioleta ile shtaka mahakamani ni watu ambao ni watu wa serikali, kwa sababu ukimzungumzia Rasioka Ntimbo unazungumzia mtu ambaye ni mtu wa serikali, ameajiriwa na serikali, analipwa na serikali. Ushahidi waliokuwa wanaleta wa uongo, yani ushahidi ambao mara si mtoto wa kiume, mara na miaka 13, daktari ana prove wa kufanya postmortem, ila mwisho yote ushahidi wa simu hamkuleta. Mimi nawaambia, asema Bwana wa majeshi, dhuluma haitakuja idumu siku zote. Dhuluma haitakuja idumu. Dhurumu unavyodhurumu, tesa watu utakavyotesa, daima moyo wako hautakuja uridhike, kwa sababu kuna watu umewatesa. Ni kweli wako watu ndani ya nchi hii sasa wanalia, lakini ujue maumivu na machozi na vilio wanavyolia, yeyote uliye na nafasi yoyote leo hii, kuna watu wanalia, unajifanya usikii. Asema Bwana wa majeshi, maumivu na vilio hivyo vitakurudia tu. Na tumeambia mara kadhaa, tumewaonya kwa neno.
La Bwana ya kwamba hata kama wewe una cheo kikubwa, kuwa makini, kwa sababu pumzi yako haumiliki wewe. Wewe ni rais ndio, lakini yuko Mungu anayekupa pumzi. Wewe ni waziri ndio, lakini yuko Mungu anayekupa pumzi. Usiwe na jeuri kana kwamba wewe ni Mungu. Usiwe na jeuri kana kwamba wewe utaishi milele. Hautaishi milele, kufa utakufa tu. Na ndio maana wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utakufa tu, utakufa tu. Ni vema mngekuwa ni watu mnaoangalia vilio vya watu, na hata kama mkijifanya hamjui kuwa wao ni watu wa Mungu, na hakikisheni kuna wakati na kuna saa mtajua tu. Muwe na shingo ngumu vyo vyote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna wakati mtafahamu tu, kuna wakati mtajua, kuna wakati mnajua. Leo mnajiona mnatesa. Ni kweli, ni kweli. Watu kama sisi, watu kama kina Mbarikiwa, mnaweza mkapanga mipango, mkawawaisha na mkaanza kutuimbisha nyimbo tuonane paradiso njia. Mimi niwaambie sasa hivi tulivyofahamu na tulivyojua na tulivyong'amua, hata hizo nyimbo mkituimbisha hatuimbi. Ni upumbavu ambao watu wanakuwa wanapotezwa kwa njama za hapa na pale, halafu tunaanza kuimba tuonane paradiso. Basi mimi unaweza kunikuta nimenuna tu, nimenuna tu. Hizo nyimbo imbeni na waimbe wapumbavu wengine wanaoamini Mungu anatoa watu. Ila mimi siamini. Mimi siamini, yani kwa haya mambo nilivyoona anaenda haya, siamini. Siamini Mungu anatoa watu. Hata kama ni mimi nikaondoka, watu wakaanza kuimba, waimbaji walio nyuma, ila mimi siimbi. Siimbi hata akiondoka mpendwa wangu, siimbi. Swala la ameenda mbinguni sijui. Yani hilo sitaki kujua. Nachotaka kujua kwa nini muondoe mapema na ninyi mjione kama miungu. Ninyi ni akina nani? Ni akina nani? Nauliza, ni akina nani mlio na mamlaka ya kuondoa uhai wa watu? Na ukilalamika unaonekana kana kwamba wewe sijui unapingana mamlaka. Wewe, nawaambieni uovu wenu hautakuja ukae sirini milele. Kwa sababu mlivyokuwa mnafanya dhuluma, mlivyokuwa mnaua, mlivyokuwa mnatesa, mnaumiza, mlisema kwamba nisingefanya hivyo nisingetosha kwenye mamlaka. Lakini leo uovu wenu umeanikwa wazi, mnaanza kusema unajua wewe unapingana na mamlaka, kwani ulijuaje kwa yule aliyekuwa anaongea alikuwa ni? Si mngetoa hiyo print out ya mazungumzo? Mbona kuna vithibitisho vingi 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 vinavyothibitisha kwamba ni kweli mtu huyo atakuwa alifanya hilo tukio, na itakuwa siku hiyo aliongea kweli, siku ya tarehe 25 mwezi, siku ya tarehe 20 25 mwezi wa pili 2000 aliongea kweli, isipokuwa mlifanya michakato ya kufuta kwanza hiyo sauti ili mpoteze ushahidi na kufanya kana kwamba hakuongea huyo mtu. Asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, dhuluma, dhuluma, uonevu na chaini yoyote mlionayo waovu, chaini yoyote mlionayo haitakuja idumu milele, haitakuja. Umoja wa waovu una mwisho tu, una mwisho, na mtakuja mtengane vibaya sana. Na huenda Bwana atainua muovu katikati yenu ambaye ataanza kuwalamba na kuwamaliza nyinyi wenyewe. Ni unabii mgumu, lakini Mungu aweza kufanya hayo, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa uovu ni aibu, mwisho wa dhuluma ni aibu, mwisho wa kufumbia macho maovu ni aibu, mwisho wa kufumbia macho dhuluma kwa sababu ya kulinda cheo au ulaji ni aibu, asema Bwana wa majeshi. Mwisho wa mabaya ni aibu, ni aibu, ni aibu tu. Huwezi ukapinga, huwezi ukapinga, kwa sababu Biblia ni ukuta. Biblia ni ukuta. Ni ukuta. Ni wewe fanya maovu utakavyofanya, Biblia utaikuta iko pale, imesimama, ni upanga umenyoka, utaikuta iko pale, utaikuta. Fanya maovu unayofanya, utaikuta. Puuzia, sema Mbarikiwa si hatumsikii, hatujasikia anavyolia. Unajua sisi tuna vyeo vikubwa, Mbarikiwa ni nani katika nchi? Puuzia, ila upanga wa neno la Mungu utaukuta.
Neno la Mungu utalikuta limesimama na linasubiri kukuhukumu wewe ambaye unasema hukusikia. Kumbe ulisikia, ulifyata mkia ili ulinde cheo chako, ulinde watoto. Akili yako inakwambia yule aliyeoa mtoto Mbarikiwa atakuja kuoa kwako. My dear, mfiche vyovyote. Unaficha nyoka, unaficha nyoka ndani ya chumba. Unasema amemng'ata mwingine, ila mimi namlisha tu chakula, hata ning'ata. Unajidanganya. Unajidanganya na cheo ulichonacho, unajidanganya. Katika Ezekiel 2 mstari wa 3 akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu kama mioyo ya watu walio kwenye nafasi mbalimbali Tanzania. Ni migumu, ni migumu kweli kweli, katili, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Mstari wa 5, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao, nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Mimi narudia tena kusema kwamba ni vigumu sana nabii wa kweli kuja kutokea kwenye kizazi kama hiki. Lakini vyovyote vile sisi tukiondoka, tukija kuondolewa humu duniani, naamini kuna kizazi kitaishi, ila si kana kwamba kitakuja kucheka, kwa sababu kitaishi kizazi cha wanafiki ambao watakuwa wanacheka kinafiki na wanadhani wako salama, kumbe ndani ya mioyo wanalia kilio cha kila namna. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, kiwa kwenye hatari kubwa ya kurudi tena gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana mhukumu wa haki, atakayemhukumu yeyote mwenye cheo chochote yu karibu na kuja. Maranatha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.